Wafanyabiashara na wakulima nchini wameshauriwa kutumia simu za mkononi kujua bei ya bidhaa na mazao na kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya maendeleo ya biashara zao. Rosi Chapewa anaarifu zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Nyirembe Mnasa Sabi ametoa ushauri huu jijini Mbeya wakati akizindua duka la kisasa la kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom jijini Mbeya ambao limefanyiwa ukarabati mkubwa ulioambatana na maboresho ya huduma mbalimbali zikiwemo za kampuni hiyo.
Waanze wafanyabiashara na hata wakulima ili waweze kujua bei zao za mazao katika maeneo mbalimbali ili wanapouza wasipate hasara, kwa sababu kilimo sasa hivi tunakifanya kibiashara, na wao pia watumie simu zao ili kupata maendeleo ya kiuchumi zaidi. Na makampuni mengine mbalimbali tutumie simu zetu kwa maana ya kuwa na mitandao ambayo inaleta maendeleo katika jamii zetu. Siri kubwa ya mafanikio katika maisha, wameongea waandishi wengi, wanasema unapokuwa kwenye mitandao yenye manufaa unaweza ukafanya rejea, unaweza ukatoa mawazo yako, lakini pia ukajifunza mambo mapya kutoka kwa wenzako. Kwa hiyo tutumie mitandao ya WhatsApp na mitandao mingine kwa manufaa ya maendeleo ya kijamii zaidi.
Aidha, mkuu huyu wa wilaya amesema wanafunzi wengi nchini wanamiliki simu za mkononi, hivyo akawataka kutumia simu hizo kujiendeleza kielimu badala ya kuzitumia kwa masuala yanayoweza kuwapotosha na kuwaingiza kwenye matendo maovu.
Najua vijana wengi hasa wanafunzi wana simu ambazo nyingi zao ni hizi ambazo ni za kisasa, smartphone. Wanaweza kuingia kwenye mitandao mbalimbali, kwenye WhatsApp na kadhalika. Ni waasi sasa watumie simu hizi kwa matumizi mazuri ya kujiendeleza kielimu, kwa sababu unaweza ukasearch kwenye injini mbalimbali zilizo kwenye mitandao, ukaweza ukasoma mambo mazuri na ukapata mafanikio makubwa.
Tunatoa statement, kuna wateja wanapenda wapewe statement zao waangalie matumizi yao yakoje. Tunafundisha kuhusu bidhaa mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tuna bidhaa kabambe inaitwa Ongea Mbeya, tunafundisha namna ya kujiunga.
Ufunguzi huu umeambatana na shindano la wateja wasio na laini ya Vodacom kupewa laini bure na kuisajili, na walionunua simu wamepata nafasi ya kuingia moja kwa moja kwenye draw na kujinyakulia simu aina ya Smart Click. Kutoka Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.